Utafute, ushike daftari lako, uwe na kalamu. Takuwa na somo fupi na la baraka, somo fupi sana na la baraka. Uwe na Bible yako, kama una Biblia basi uwe na Biblia. Somo letu linasema mwanzo wa miujiza au mwanzo wa ishara. Biblia ya Kiingereza inasema the beginning of miracles, the beginning of the miracles, mwanzo wa miujiza au mwanzo wa ishara. Taanza kuangalia kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ya pili, Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Yohana sura ya pili mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 11. Mtu wa Mungu tusomee. Biblia inasemaje?
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Na siku ya tatu, siku ya tatu, maana sherehe ilichukua siku tatu, watu wanaserebuka tu.
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Katika mji wa Galilaya.
Yesu naye alikuwa
Yesu pia alikuwa miongoni mwa wageni waalikwa,
amealikwa harusini pamoja na wanafunzi.
pamoja na wanafunzi wake walialikwa kwenye harusi.
Hata divai ilipowatindikia,
Hata divai ilipowatindikia,
mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
mama Yesu akamwambia, hawana divai.
Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe?
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Saa yangu haijawadia.
Saa yangu haijawadia.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Akamwambia watumishi, lolote atakaloambieni fanyeni.
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe,
Palikuwa na mabalasi sita katika Biblia Takatifu nasema palikuwepo na birika. Endelea mtumishi.
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha,
Kila mmoja alapata kadiri ya nzio mbili tatu.
ndiyo akawaambia,
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
ndiyo,
Nao wakajaliza hata juu.
yes. Umefika mstari 10, okay, mstari wa 8, ndiyo,
Akawaambia, mstari wa 8, akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
ndiyo.
Wakapeleka.
Wakapeleka.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka,
Alipoyaonja yale maji yaliyopita kuwa divai, asijue mahali ilipotoka,
lakini watumishi walijua,
lakini watumishi walijua,
wale walioyateka yale maji.
wale walioteka yale maji.
Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu.
Alimwita bwana harusi akamwambia, ndiyo, ndiyo,
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
exactly.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11,
Mwanzo huo wa ishara
hiyo ndio somo letu, mwanzo huo wa ishara. Katika Biblia za Kiingereza nasema the beginning of miracle,
Yesu, mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya,
mwanzo wa ishara alifanya kwa Kana Galilaya,
akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
ndiyo wakamwamini. Haleluya!
Amen.
Nao wanafunzi wake wakamwamini. Kabla siendelea, ngoja nikuletea ushuhuda. Kuna mpendo wetu mmoja ambaye tunasali naye, lakini wamewahi kuja katika kipindi cha nyuma, na ndugu yetu pale nyuma, jirani yake alinipiga simu, na anapotoa ushuhuda anafahamu, na baadhi yetu pia tunafahamu, wanatokea maeneo ya Morogoro. Kwa akanipiga simu, ilikuwa siku ya Jumanne, ilikuwa Jumatatu. Jumatatu akanipiga simu jioni, kaniambia, Apostle, nina shida, nahitaji uniombee. Kamwambia okay, baadaye nitakutafuta. Ile jioni sikumtafuta.
Ujumbe tena, Baba Shalom. Nikaja huyu ananikumbushia yale maombi ya Jumatatu. Nikampigia simu Jumanne asubuhi. Nilipompigia simu kamsikiliza. Akaniambia, baba, mimi ni mjamzito na muda wangu wa kujifungua umepita, karibia mwezi umepita muda mrefu. Sasa hapa nilipo nina msongo wa mawazo, sijui nifanyeje. Nikamwambia kwa Bwana hilo ni jambo dogo. Haleluya, hilo ni jambo dogo. Amen, hilo ni jambo dogo. Kutoka hey, bora kuingia ndio ngumu, lakini kutoka itatoka tu. Amen. Kaambia sana, sikiliza, mimi nitaongea na mtoto. Kama mtoto siku zako za kukaa tumboni ni siku 280, wiki 40, miezi 9, muda wako ume expire, tunakuhitaji utoke nje. Nikaomba naye Jumanne asubuhi. Kwa naye Jumanne asubuhi, kaambia chukua mafuta kapaka tumbo lake, kamfanyia maombi, kamfanyia deliverance. Jioni, ila jioni akanitumia message. Akaniambia kwamba baba, ilikuwa kitu kama saa sijui saa 9 hivi. Kana baba, naanza kuona mambo yanabadilika. Naanza kuona mambo yamebadilika. Amen. Saa 3. Lakini kumbuka asubuhi wakati namwombea akanitumia tena message nyingine ndefu. Haleluya. Ndefu. Anasema, baba, umeniambia baada ya kuniombea umeniambia nianze kuandaa baby show na kila kitu. Lakini baba, hapa nilipo sina hata 100. Na huyu mwanaume niliye naye ameniacha, hanihudumii. Naenda kuomba mpaka chakula kwa jirani ambaye ni yule mpendwa wetu pale nyuma. Haleluya. Tumpige yule mpendwa, tumpige makofi. Amen. Nenda kwake tena chakula sina. Nikamwambia hivi, aliponitumia ujumbe mrefu, nikamwambia sikiliza, mimi nimekwisha kukutamkia utajifungua na mtoto wako nimemfunga na siku 7. Ndani ya siku 7 atatoka. Siku 7 hasitapita. Yaani kumbe hata sio siku 7, ni siku hiyo hiyo ya maombi. Haleluya. Ndio mtoto anatoka. Siku hiyo anachomoka. Nikamwambia Mungu atakuinulia watu watakao kusaidia. Hautajua mahali baby show itakapotoka. Hautajua mahali nguo za mtoto zitakapotoka. Hautajua mahali gani itakapotoka. Haleluya. Jioni saa 3 ananitumia ujumbe, ananiambia baba, liko levolos, nimejifungua salama na pakata mtoto. My God, my God, my God, my God, my God. Mpendwa, leo ni siku ya miujiza. Uwe unaamini au huamini, leo utaona miujiza katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Mengine umeyasikia ya kwamba Yesu anatenda, mengine umesoma kwenye Bible, umeona miujiza Yesu Kristo. Katika kichwa cha somo letu tunasema mwanzo wa miujiza. Utaanza kuona miujiza inatendeka juu yako. Utaanza kuona miujiza kwenye ndoa yako, kazini kwako, utamwona Bwana anajidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri ya baraka. Kwenye kile kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 2, Biblia inasema hivi, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara, kwa sababu waliona miujiza. Biblia inasema mkutano mkuu, watu wengi walimfuata Yesu kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Na katika mstari 11 ambao tumesoma Yohana, Biblia inasema hivi, baada ya muujiza wa mwisho wa kwanza ambao Yesu aliufanya, Biblia inasema hivi, na wanafunzi wakaanza kumwamini. Kumbe kuna baadhi walikuwa na Lakini baada ya muujiza wa kwanza, Biblia inasema wakaanza kumwamini Yesu. Kuna miujiza itatokea juu yako ambaye kila mmoja asiamini ataanza kukuamini kwamba kweli wewe umeokoka, unatembea na Mungu aliye hai. Wala sio kuamini, wataanza kukuamini, wataanza kuambatana na wewe, wataanza kuuliza, mpendwa, unasali wapi? Utaambia ngoja twende nikuonyeshe mahali ninaposali. Hapo ndipo nilipokutana na Yehova Shama, hapo ndipo nilipokutana Mungu mtenda miujiza. Na mimi nataka nikuhakikishie Jumapili ya leo ambaye ni Jumapili ya mwanzo miujiza, kila mmoja ataona muujiza katika jina la Yesu. Utaondoka na muujiza wako katika jina la Yesu. Miujiza uponyaji iko mahali hapa, miujiza kazi iko mahali hapa, miujiza ndoa iko mahali hapa, miujiza watoto iko mahali hapa. Kwenye madhabahu yuko Mungu aliye hai, kwenye madhabahu yuko Mungu atendaye. Pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea muujiza wako leo, si kwa hii kesho na kwa hii leo, utaondoka na muujiza in Jesus name.
Pokea, napokea.
Hallelujah. Matendo 19 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Waamuzi 6 mstari wa 13. Biblia inasema Gideon akamwambia Bwana, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema? Maana Gideon alianza kumhoji malaika, akaanza kumwambia ya kwamba kuna mambo niliwahi kuyasikia ambayo baba yangu alikuwa ananiambia, babu zetu alituambia, hata wewe pia hapo ulipokaa umewahi kuambiwa na mtume wako, umewahi kuambiwa na wachungaji ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu mtenda miujiza, wala hilo huwa habatishi, lakini ni tabia yake. Miujiza ni tabia yake Mungu, wala sio kitu ambacho nakitafuta. Na sisi tuliokoka, miujiza ni kitu cha kawaida. Ni sawa unakula chakula cha jioni, ni sawa na chai uliokunywa asubuhi, unakuja kanisani mwa Bwana. Miujiza kwetu ni kitu cha kawaida. Wakati wowote, saa yoyote, lolote laweza likatokea kwenye maisha yako, lolote laweza likatokea. Ninataka ukae hapo ulipo ukiwa unaamini ndani ya moyo wako ya kwamba lolote laweza kutokea. Sikiliza mpendwa, nikwambie, umesoma kwenye Bible, umehubiriwa mara nyingi sana, umeelezwa habari za Yesu Mnazareti, umeelezwa habari za Mungu aliye hai, mambo makubwa aliyotenda. Na Gideoni akaanza kuhoji, akaanza kumwambia malaika, mimi nimehadithiwa mambo mengi ambayo Mungu aliyafanya juu ya baba zetu, namna alitoka bahari, namna aliwalisha chakula cha mana, namna aliwatoa Misri, namna aliwaponya na magonjwa, akainua mpaka nyoka wa shaba, lakini aliyemwona alipata kupona. Gideoni akaanza kuhoji ya kwamba huyo Mungu tena namhitaji. Wapendwa, nisikilize, kwenye harusi ya Kana watu waliondoka wakiwa wanashangilia, na mimi ndio ahadi yangu nikupa Jumapili ya leo, utaondoka unashangilia, utaondoka na furaha, utaondoka na pona, utaondoka na kazi, utaondoka na tenda za kazi, utaondoka unapokea simu ya kazi, utaondoka na baraka za Bwana. Linaachilia muujiza juu yako, linakuombea Jumapili ya leo, linakutabiria unapotoka kwenye geti, ondoka na furaha katika jina la Yesu, ondoka na kicheko kwa damu ya Yesu. Pokea muujiza kwenye ndoa, pokea muujiza kwenye ndoa, kila unapokea muujiza in the name of Jesus Christ. Shakatala brahande leros kaparadia. My God, my Father, my Father, my Father. Tuishi soma mstari wa 3. Soma mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3 mtumishi.
Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akamwambia,
Ilipowatindikia, mama yake Yesu akamwambia, Hawana divai.
hawana divai.
My God, my God. Ukisoma mstari Biblia inasema hivi, and when they wanted wine, hayo wengine wameingia kwenye harusi. And when they wanted wine, they wanted wine. Ina kwamba kwenye hii harusi unapokuwa na sherehe sawa na ya kwetu ya tarehe 19 mwezi wa 6, kuna watu wanajitolea. Unasema mimi hapa taleta dafu, mimi hapa taleta kreti ya soda, mimi hapa kuni zote ni juu yangu, mimi hapa vyombo vyote ni juu yangu. Na hapo ndipo ilipokuwa hivyo, kuna mtu alichoitenda kwa mimi taleta divai kwenye sherehe taleta. Kwa hivyo bwana harusi, na baadhi wanasema kule juu kwamba hata kujua mahali divai tamu ilipotoka. Maana mtu aliyepewa hii tenda alimfelisha bwana harusi ili kwamba jambo lake liharibike, sherehe yake aitie doa, isiweze kufanikiwa, watu wasiondoke na furaha. Wapendwa, nisikilize, na hivi ndivyo ilivyo. Mara nyingi unapo struggle kwa ajili ya jambo lako, kuna watu wako nyuma na struggle na wao namna atakapokuangusha. Unapo struggle namna utakavyofunga biashara, utakavyofanikiwa kwenye ile eneo ambalo upo, kuna watu mahali wao wana struggle namna watakavyokukwamisha, watakavokuvunja moyo, hatimaye uondoke. Unapo struggle namna ya kulea watoto wako, kuna mtu mahali ana struggle namna ya kufanya watoto wako wawe sawa na watoto wake. Wewe unahangaika kuweka watoto kwenye geti kali, unalinda watoto wako, unajinyima kuwasomesha watoto, lakini kuna mtu mahali yuko busy, hafurahishwi na wewe. Utawahi kuona vijana wengi kwenye makanisa yetu ana struggle, amepata mchumba, anataka uone naye, lakini ndani ya kanisa kuna mtu ana struggle uchumba uharibike, wala hata wasioane. Haleluya! Wana roho ya hivi, roho ya korosho. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu dada? Kwa nini? Kwa nini? Alivyo wengi. Unakuta vijana wengi makanisani wanaanza uchumba, inafika mahali uchumba unaharibika. Kumbe kuna mtu mahali hapendi ndani yake, aone lile jambo linafanikiwa, anataka akukwamishe. Na huyo bwana harusi alipomtutenda ili alete divai, lakini yeye ndani yake anasema no, swala lake litaharibika, sherehe yake itaharibika, jambo lake halitafanikiwa, kila alipanga halitakwenda jinsi alivyopanga. Hivyo ndivyo watu walivyo mahali popote pale ulipo, iwe ni kwenye ndoa, iwe makazini, mahali popote, watu hawapendi kukuona unafanikiwa. Unapofanikiwa ndani yao kuna baadhi ya watu wanaumia. Unaweza kuona mtu anakuchekea, lakini mbaya ni nyoka, anakuchekea tu kwa nje, lakini ndani anaumia. Anapoona unatembea kwa amani, ndani yake anaumia. Hawa watu ni wabaya katikati yetu, wana roho mbaya, roho ya korosho ndani. Lakini nataka nikwambie, yeyote anayepanga anguko lako, natangaza Jumapili ya leo, anguke katika jina la Yesu Kristo, anguke katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo. Aliyepanga biashara yako iharibike sawasawa na namna ya kwake ilivyoharibika, ili uhame mtaa, hautahama katika jina la Yesu. Nasimama na wewe katika jina la Yesu. Nasimama na wewe kazini kwako, nasimama na wewe kwenye biashara, nasema hautaanguka, ataanguka yeye katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Linatangaza Jumapili ya leo, yeyote aliyepanga liharibikiwe, yeyote aliyepanga maisha yangu iharibike, natangaza anguke yeye katika jina la Yesu. Sema anguka, sema anguka, sema anguka, sema tena, sema anguka, sema anguka, sema tena, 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 karashakatata, ragateshakata, paroshataradia, raishotaraprande, ragadia shokatarapa, raishoshakataya. In the name of Jesus Christ. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Wapendwa, nisikilize. Jinsi ambavyo unavyo struggle ili jambo lako liende, kuna mtu nyuma ya pazia ana struggle usitoboe, ana struggle ukwame sawa na namna alivyokwama. Ana struggle usitoboe. Iwe ni kazini, mimi nimefanya kazi miaka mingi tangu mwaka 2007 niko kazini. I know what I'm speaking. Hata katika masuala ya kihuduma, I know what I'm speaking. Unaweza kuwa ni mtumishi na mtumishi, lakini kuna watu wana roho mbaya ndani yao, wanataka uharibikiwe, wafurahi unapokuwa unafanikiwa. Kadri unavyoinuka juu, mioyo yao inauma, inawaka moto. Kuna mtumishi mmoja alienda Iringa akahubiri juzi, alipotoka wazee wote wa makanisa wakakutanika pamoja, wakasema kuanzia leo tunatenga hao washirika waliokwenda kwenye mkutano wake. Why? Ni kwa sababu roho mbaya, hawataki kumwona mtu mwingine amefanikiwa. Ili ya shetani kabisa. Ninasimama na wewe Jumapili leo, yeyote anayepangwa haribikiwe, anguke katika jina la Yesu, anguke kwa jina la Yesu. Mipango yake itafeli leo, mipango yake inafeli kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu, ninatangaza katika ulimwengu wa roho, yeyote aliyepanga vita, yeyote aliyepanga maisha yangu yaharibike, ikwame kwa damu ya Yesu. Jumapili leo, dondoka, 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 dondoka. Mipango yenu piga angusha, piga angusha, piga angusha. Omba ndani ya dakika 2, piga angusha mipango yao, piga angusha. Shakatata, ragatata, regeseketeti prahande, letraseketia sonata, ratatata, regete, regata, pasotati, rekashatata, regatishaka, pasokati, letosakati, pasati, pasokata, tatosati, karasakatiti, paroshatarata, pull down, pull down, angusha, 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 pull down, wherever you are, prayer, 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 mahali popote ulipo, prayer, washa moto, prayer, hema zima, kila mmoja omba, ulioko nyuma omba, yote mahali popote ulipokaa, prayer, shatata, ragate shakata, pashatatia, rakatoshata, ratoshati, resota la prahande, lerasanatia sodata, pa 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 tatoshatati, rasakatata, rasota, parasanikataya. Fire, Jesus name. Thank you, Lord Jesus. Pata walukai. Shanta la brade.
Mstari wa 6. Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasemaje?
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe.
Palikuwepo na mabalasi 6 ya mawe. Ukisoma Biblia Takatifu inasema mitungi 6. Biblia Takatifu inasema mabalasi. Biblia Takatifu inasema mitungi 6. Mitungi 6.
Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Kwa desturi ya Wayahudi Ya kutawadha.
Kila moja lapata kadri ya nzio 300.
Maana hii mitungi ilikuwa ndani yake kuna maji ya kutawadha. Jinsi unavyoona hizi dini zingine pia wanatawadha. Kunaosha katika yale maji, unaosha mikono, unaosha uso, unaosha masikio, unatawadha. Mpaka na miguu unatawadha kwa ajili ya kujitakasa, kwa ajili ya kuwa safi. Sasa yale maji, imagine watu wote waliingia ndani ya hekalu, kila mmoja ametawala. Imagine maji na sampuli gani? Automatically nakumbuka hapa ni watu ambao walikuwa wanaingia kwenye nini? Kwenye sherehe. Na unajua mahali penye ubwabwa jinsi panapovuta watu. Hey, hallelujah. Bila mwaliko mwanangu. Yaani weka pale dampa pale. Weka jamani, Jumapili ijayo kuna menu ubwabwa. Hey, pilau lenye rangi rangi, lenye maua lipo. Hallelujah. Kwa Jumapili ijayo watu ni popo popo. Asimaji penye sherehe watu wanakuja walioalikwa na wasioalikwa. Wale ambao hawajaalikwa wanaitwa wazamiaji, wamezama ndani. Nao wanakuwa wengi kuliko wale walioalikwa. Not that. Hallelujah. Wewe kama unapiga budget ya watu 50, wewe piga budget watu 100. Ila 50 ni wazamiaji. Amen. Hata mimi nilikuwaga na mamangu mdogo yupo. Yaani yeye huwa haendagi kanisani. Haendagi kanisani. Siku akisikia na kule kijijini hatunaga mambo mengi, ni wali mweupe na maharage. Ndio sherehe. Mimi mkate nimekuja kulia mjini. Mkate nimeulia hapa. Kwanza hata vitu vingine kama kula ngogwe, tango, nimekuja kufundisha na mama Apostle kuvila. Mpaka hapa juzi ndo nimeanza kula hata ngogwe moja. Maana nasikia ni chungu kama ndulele. Wakule kwetu ubwabwa hiyo ni sherehe kubwa sana. Ubwabwa hata kama jua limewaka na chai ya moto. Chai ya moto, hamna soda. Wale ambao tumekulia kijijini tunajua. Chai ya moto. La tukikaribishwa kwenye sherehe, labda umeenda kwenye ugeni. Ukifika tu pa chai. Pa chai kwanza. Ile ndio inafungua tumbo. Alafu unasubiria ugali. Ugali wetu ni ule ugali wa muhogo ule. Ugali wa muhogo, yani hamna sherehe kama hamna ugali, hiyo sherehe hamna. Wale unamalizia jioni na Pepsi, unalala mbele ya safari. Sasa ili sherehe watu kila mmoja anaingia ananao. Ana mikono, ana uso, masikio, miguu, anaingia harusi. Kwa actually macho yalikuwa na machafu sana. Lakini kuna namba 6. Lakini namba kwenye Bible ina maana yake. Kwa lazima unakuwa makini sana. Kila namba au kila herufi unaiona, unaweza hata kwenye ndoto ukaona namba, usipuuzie. Hata rangi kama hiyo kijani, njano, nyeusi ina maana yake. Nyeupe ina maana yake. Kukiwa na rangi katika ulimwengu wa roho, kila rangi ina maana yake katika ulimwengu wa roho. Na kila namba pia ina namba yake. Namba moja, tafsiri ya namba moja ni mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Namba 2 ni muunganiko, muungano, union.
Namba tatu ni namba kamili, namba kamilifu, namba iliyo kamili, Utatu Mtakatifu, namba iliyo kamili. Namba nne, namba ya uumbaji, namba ya uumbaji. Namba tano, namba ya kibali. Namba tano, namba ya kibali. Namba sita, tafsiri yake ni wanadamu au mtu au watu. Ndio tafsiri namba sita. Yale maji ndani ya mabalasi sita yalikuwa ni machafu. Hili hali ya wanadamu. Kumbuka, huu ni muujiza kwanza ambao una tafsiri juu yetu. Kila muujiza aliofanya Yesu ulikuwa na maana yake. Yale mabalasi sita yenye maji machafu, maana kile hali ya wanadamu, namna tulivyo. Haleluya! Na maji haya yametengwa, yako mlangoni, yametengwa. Yametengwa. Na Yesu alipokuja, alikuja kutafuta kile kilichotengwa, kile kilichotupwa, kile kilichosahaulika. Hicho ndicho alichokuja kukitafuta. Kama Yesu alitolea mfano ya mtu aliyekuwa na mifugo akaacha 99 kwenda kutafuta mmoja aliyekwisha kupotea. Yeye ana haja na kile kilichopotea, ana haja na kile kilichotengwa, kile kilichosahaulika. Hicho ndicho alichokuja kwa ajili yake. Wapendwa, nisikilize. Biblia inasema ya kwamba jiwe lililokataliwa na waashi, hilo jiwe lilienda likaokotwa, likaja likatengenezwa, likaonekana linafaa, likawa kwenye kona, kwenye msingi wa kona, hilo jiwe likafaa. Biblia inasema kwamba jiwe lililokataliwa na waashi, maana watu walilikataa, likaonekana lifai, likaonekana hili haliwezi kufaa kwenye ujenzi, lakini hilo ndilo Bwana ana haja nalo. Wapendwa wangu, nisikilize, watu waliokataliwa kwenye jamii, hao ndio ambao Yesu anayewaendea. Wale waliokataliwa kwenye familia, wale waliokataliwa kwenye mitaa, hao ndio Bwana ana haja nao. Yesu ana haja na wewe. Wewe uliyetengwa, Jumapili ya leo ni Jumapili ya kwako. Bwana ana haja na wewe, amekuja kwa ajili yako. Inawezekana kwenye familia, aidha ni kwenye ndoa, aidha ni kazini kwako, aidha ni mtaani kwako, aidha ni kati ya ndugu zako, Bwana ana haja na wewe. Mimi mtume nimesongea, nimeona kwenye familia yetu, familia yetu ina watoto, ina wanawake zaidi ya 7 ambao ni wake baba yangu, lakini ngoja nikwambie, ile familia, ile nyumba iliyokataliwa, leo hii ninapoongea, hiyo ndio nyumba iliyofanikiwa, ndio nyumba iliyofanikiwa. Mama, umedharauliwa sana, punguza kidogo baba, umedharauliwa sana, umeonekana hufai. Aidha ni nyumba yako. Kama mimi, mama yangu mimi alikuwa na watoto wa kike, ni watoto wa kiume pekee, na kwenye jamii zetu za kifugaji, ukiwa hauna watoto wa kike unaonekana si kitu. Baba akaacha mama yangu, akaenda kwenye mke wa nne, akaenda kwenye mke wa tano, mke wa sita, mke wa saba, mpaka mke wa nane, bado anatafuta mtoto wa kike. Sikiliza nikwambie, ilipokuwa nakuja mjini, mimi pamoja na kaka yangu, baba alitenga hii familia, alitenga nyumba mama yangu, ikaonekana haifai. Kila siku mama analia, kila siku mama analia, lakini ngoja niwaambie, ile nyumba iliyokataliwa, hapo ndipo Mungu alipo. Mimi nimeona mambo mengi sana jinsi Bwana anavyofanya hata kwenye familia ya zangu, katika nyumba ya mama mkwe wangu. Actually, kati ya nyumba maskini basi ni nyumba ya mama mkwe wangu. They are very poor, they are very poor. Lakini Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Bwana ana haja na kile kilichotupwa kikaonekana kifai. Bwana anapoanza kufanya mambo, hata wale waliokutupa wataanza.
Wataanza kukutafuta, wanatafuta namba yako ya simu, wataanza kujikomba kwako, wataanza kukusalimia. Hapo ndipo unapojua ya kwamba jiwe ambalo limekataliwa na waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Watu waliokataliwa kwenye jamii, hao ndio Bwana anawatengeneza, alafu wanafaa, wanafaa, wanafaa. Na kutangazia Jumapili ya leo, wewe uliyekataliwa, Bwana ana haja nawe. Wewe ambao umedharauliwa kama kana kwamba hauna mume, hauna watoto, Bwana ana haja nawe. Na kuombea kwa damu ya Yesu, miujiza juu yako, miujiza juu yako. Bwana kushangaze, Bwana shangaze ndoa yako, Bwana shangaze mama yako mzazi, Bwana shangaze ndugu zako, Bwana shangaze kila leo, Bwana kushangaze kiuchumi. In Jesus name. Shakatala brande. Zeketela brande. Rababa seketea. My God, my Father. My Father, my Father. Kwa nini mabanda sita? Kwa nini mabanda sita yenye maji machafu ndani yaliyowekwa pembeni yakatengwa? Lakini ule ni uchafu, uchafu, kitu kichafu unakitenga, unakitupa mbali. Lakini Mungu anapokuja hangaiki na wale wanaojidai wasafi, anaenda kukitafuta kile kilichotupwa. Hata kama angalia watoto ambao ndani ya familia baba anaonekana kutokumpenda au mume wako anaonekana kutokumpenda, fuatilia maisha ya huyo mtoto. Baba anaonekana kupenda wengine, lakini anabaguliwa. Fuatilia maisha ya mtoto aliyetengwa, ndipo unapojua. Na kama mtu ana wake wengi sana jinsi kabila letu la Kikuria huko, nyumba iliyodharauliwa, hapo ndipo Mungu anapopatembelea. Hayo ndio maskani ya Bwana, hapo ndipo Mungu anapojivinjari. Hana haja na wale wenye kiburi, wenye kujikweza, no. Anayo haja na yule aliyodharauliwa. Wakati watoto wengine wote wanaonekana kwamba wako vizuri, wako super. Nikueleza maisha yangu mimi utashangaa. Utashangaa. Lakini nashukuru Mungu aliyeniokoa. Ashukuru Mungu aliyeniokoa. Ashukuru Mungu aliyeniokoa. Huyo tunda nalia naye. Ashukuru Bwana aliyeniokoa. Hata wale wengine, mimi nimekuja mjini sina vyeti, sina chochote. Sina vyeti, sina chochote. Nafika hatua mpaka babako anakuambia wewe sio mwanangu. Wewe sio mwanangu. Wewe sio mwanangu. Kwa mara nyingi unisikii. Kwa mara nyingi unisikii. Nishakwambia niko na siku nimewekwa chini. Baba akaniambia nimekusemesha ndio mara ya mwisho. Ole wako ni kuona unahubiri tena pale kanisani. Kaa hapa. Kaa hapa. Akanidanganya. Akaniambia wewe nitakupeleka jeshi. Ukiwa polisi huko, wale wahubiri wale wakubwa kubwa kina Benny Hinn wakiwa wanakuja Tanzania, wewe kama askari ndio utakuwa unaenda kuwapokea, unaenda kuhubiri nao. Kama mzee, acha polisi ukae. Ikifika Jumapili, baada ya tulikuwa tutumie mic kama hizi. Anaambia unaruka ruka mpaka zile kamba zinakufunga funga miguu. Nini shida wewe mtoto? Ikifika Jumapili, na kwa kama amenichochea petroli. Kama amenichochea petroli.
Sasa kile kitu kikawa kinamsumbua. Kila baada ya ibada mimi nina semina nyingine nyumbani. Nakalishwa chini, nafundishwa. Mpaka mwenye dhambi anakufundisha namna ya kumtumikia Bwana. Hey. Unalialia nini? Siku nyingine nikawa chumbani kwangu naomba. Kasikia mtu ananyatanyata amefunga mlango. Mimi naendelea kuchochea moto. Kasikia mtu ananigonga mgongoni. Nikageuka. Mzee huyu hapa. Kaambia unafanya nini hapa chini? Kaambia mzee naomba. Kaambia nyuka. Nenda kakate majani ya ng'ombe. Open. Sikuwa na pesa ambayo sikuwa natakiwa nilipiwa ada. Mimi kujiendeleza na nini nimejiendeleza ni hapa hapa mjini hapa. Lakini kaka zangu wote walisomeshwa mpaka juu. Lakini leo ukiangalia maisha nilionayo na wao ni sawa na maji na mafuta. Vitu viwili tofauti. Amen. Vitu viwili tofauti. Leo akikutana na mimi, kuna mmoja alikuwa anashuhudia hapa. Mmoja akasema, naona Alexi. Yule Alex akamwambia kakaangu hapa Monduli. Yule Alex ni Freemason yule. Yule Alex ni Freemason. Hafanikiwi bure. Yule ni Freemason. Nikamwambia kaka, mpigie simu. Mwambie hivi, aje. Mimi ndio mwenyekiti wa Freemason dampo nzima. Hallelujah. Aje nimconnect. Mwambie asiteseke sana, asipate shida. Aje nitamuunganisha. Hallelujah. La akija. Labda bwana Freemason hii madhabahu hii. Hallelujah. Kuna mtu anakaga hapa alafu anatupa mbaraka. Amen. Alafu tutamsonga hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Maana huyu jamaa ndio yuko hapa hapa. Bwana apewe sifa. Yesu huwa anatafuta kile kilichopotea, kilichotupwa, kilichodharauliwa. Angalia nyumba iliyodharauliwa. Fuatilia vizuri. Fuatilia watoto waliotupwa. Wazazi waangalie. Hawa watoto wanafika mbali. Hawa watoto wanafika mbali. Amen. Kuna vitu viwili nimejifunza kwenye harusi ya Kana. Namba 1, nimejifunza kwa Mariamu. Mariamu mama yake Yesu. Yeye alipoona divai imepungua, jambo la kwanza ili lazimu aingilie kati, namna kutatua tatizo. Ndivyo Mungu anavyotaka tuwe, kusimama mahali palipobomoka, kutengeneza maboma. Hallelujah. Be an intercessor. Kuombea watu wengine, kuombea familia yako. Amen. Kuna baadhi ya watu ambao tangu wanapoingia kanisani mpaka wanatoka, tangu Januari mpaka Disemba, ni mimi, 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 mimi. Wakumbuki kuombea watu wengine. Mariam alipona sherehe nzima, watu wamenuna. Watu wamenuna. Ni sawasawa uenda kwa kwenzako pale Rombo. Okay? Sikutumi uende ukanywe mbege. Hallelujah. Lakini uende kwa kwenzako pale Rombo, alafu mbege haipo kwenye sherehe. Apostle, sherehe nzima inanuna. Tena watu wanakimbia hawaji kwenye sherehe yako. Lakini wewe unyime chakula, weka hapo limbege. Tunaona kila mmoja anaserebuka. Kila mchaga anaserebuka. Hallelujah. So mbege ipo. Na Mariamu alicheka na hapa. Lazima niingilie kati ili jambo litokee.
Kabila mfuate Bwana Yesu. Bwana mwana kama mwana hapa ni kweli umeomba divai lakini haipo, naomba ufanye jambo. Tomaka na mama, una nini nami? Muda wangu bado. Nikakuwa alimheshimu kabila afanye muujiza.
Amen.
Unahitaji kuwa intercessor kwenye familia yako, intercessor kanisani, intercessor kuombea mtumishi wako, intercessor kuombea viongozi wa kanisa, intercessor kuombeana sisi kwa sisi.
Amen.
Kila kwenye maombi unalibeba kanisa, unataja watumishi wa Bwana, unataja washirika ambao unafahamu kwa majina, unataja familia yako, unataja kaka zako wote. Be an intercessor. Namba 2 ambacho nimejifunza katika harusi ya Kana. Namba 2, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Katika mstari wa 7 inazungumza kuhusu mitungi mitupu. Mstari wa 7, mitungi mitupu inayotakiwa kujazwa. Unatakiwa kila mara unapokwenda mbele za Bwana unyonyeshe ni mtupu, una uhitaji kutoka kwa Bwana. Unaposema nimejaa na sina haja na Bwana, Bwana huwa anakutema, anakuweka pembeni. Hii ni kanuni ya kimungu. Kila unapokwenda mbele za Bwana lazima unyonyeshe ni mtupu, unahitaji msaada wa kimungu. Naongea na watu Jumapili ya leo, na watu Jumapili ya leo, kwa lazima uonyeshe mtupu. I need you, oh God. Bwana nakuhitaji, Bwana nisaidie, Bwana nitetee. Unapoonyesha utupu, uhitaji, ndipo Mungu anapokuja kwako. Simon Petro, Luka 5:5, Simon Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha wala hatujapata chochote, tunaomba utusaidie. Aliposema hivyo, ndipo Yesu alipowasaidia, akamwambia shusha nyavu hadi kilindini. Alipotoa zile nyavu, akaondoka na muujiza wake. Lazima ndani yako uonyeshe uhitaji kutoka kwa Bwana. Unahitaji uponyaji, unahitaji muujiza. Lord, I need to walk. Nahitaji nitembee, nahitaji niwe sawa na watu wengine, nahitaji niwe na kazi, nahitaji niwe na ndoa, nahitaji niwe na mke, nahitaji niwe na mume, nahitaji niwe na watoto. You must show a need and emptiness in you. Utupu ndani yako. You need something from God. Hallelujah. Biblia inasema hivi kwenye Mathayo 14 mstari wa 30. Petro alikuwa anatembea juu ya maji. Alimwomba Yesu. Yesu akamwambia njoo kwangu. Baada ya kumwona anatembea Yesu juu ya maji, akamwambia, akamrusha Petro, njoo kwangu. Petro akaanza kutembea. Alipoanza kutembea akaona mashaka ndani yake. Alipoona mashaka ndani, Biblia inasema akaanza kuzama. Alipoanza kuzama, cha kwanza alionyesha anahitaji msaada. Akasema, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe. Unapoita kwa Sauti, Mungu anakuja kukusaidia. Yesu anakuja kukusaidia. Haleluya. Kwa unapopaza sauti yako, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe, nazama kwenye ndoa, Bwana niokoe, kazi yangu inazama, Bwana niokoe, biashara yangu inazama, Bwana niokoe, ninazama kiuchumi, Bwana niokoe, afya yangu inazama, Bwana niokoe, uzao wangu unazama, Bwana niokoe. Ndipo Bwana anapokuja for your rescue, ndipo Bwana anapokuja kwa ajili ya msaada wako. Lakini unapokuwa na shida alafu umekaa kimya, ni sawa na nyumba inayoungua. Unaona kabisa nyumba inateketea, nyumba yako inaungua, alafu umekaa kimya. Ngoja nikwambie, hakuna yeyote atakayekuja kukusaidia. Nyumba yako itateketea mpaka itaisha. Watashumu yamkini umeamua kuichoma tu, lakini unapopaza sauti ukachukua namba ya watu wa zimamoto ukapiga simu mara moja ya kwamba unahitaji msaada. Ngoja nikwambie, pale barabarani kuna magari yameweka pembeni, lakini gari la zimamoto linakuja for your rescue. Kwa nini magari yanaking'ora? It is for the rescue, ni kwa ajili ya kuokoa wale wote ambao wanahitaji msaada wa dharura. Kwa nini gari la ambulance lina king'ora juu yake? It is for the rescue, kwa ajili ya kuokoa maisha mtu mmoja tu. Watu wako wengi barabarani, magari ni mengi barabarani. Unashuka uko pale Mount Meru, umepanga foleni tangia asubuhi, lakini anakuja mtu mmoja ambaye yuko kwenye ambulance, anapiga simu mahali fulani ya kwamba anahitaji msaada. Ambulance inakuja kumchukua. Magari yote barabarani yanawekwa pembeni for your sake, kwa ajili yako peke yako. Ninataka nikwambie, unapoita kwa sauti, Bwana niokoe, Yesu anakuja kwa ajili ya kukusaidia. Jumapili ya leo nataka tupaze sauti zetu mahali popote pale ulipo, aidha ni kwenye ndoa unahitaji msaada wa haraka, aidha ni kwenye ndoa unahitaji msaada wa haraka, aidha ni kazini kwako unahitaji msaada wa haraka. Nasikia sauti ya ambulance, ninasikia king'ora, ninasikia king'ora. Bwana anakuja kukusaidia mahali popote pale ulipo, anakuja kazini kwako mpaka pale ulipo kwa ajili ya kukusaidia. Ninataka tuombe kila mmoja mahali ulipo, ninataka kupaza sauti, Bwana niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, ninazama kwenye maji, Bwana niokoe, afya yangu inazama, Yesu niokoe, biashara yangu inazama, Yesu niokoe, kazi yangu inazama, Yesu niokoe, ninaona watoto wangu wanazama, Yesu niokoe. Mahali popote ulipo, ninataka kila mmoja tafuta mahali, piga magoti mbele za Bwana. Nataka tupaze sauti hema zima, nataka tupaze sauti, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Nahitaji msaada wako, nahitaji msaada haraka. Sikiliza mpendwa, unapoinua sauti yako, ndipo Bwana anapokuja kwa ajili yako. Mahali popote ulipo, kila mmoja twende mbele za Bwana, tafuta mahali, piga magoti yako, anza kuomba, anza kupaza sauti, anza kupaza sauti. Achana na wale ambao hawana shida yote ile. Kuna baadhi ya watu ambao wako kanisani hawana shida, hawasikusumbue, hawasikubabaishe. Wewe nenda mbele za Bwana, piga magoti yako, anza kupaza sauti, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Deliver me, Seka na ugonjwa kwa muda mrefu, Yesu niokoe. Nimezunguka kwa ajili ya tiba ya ugonjwa, Yesu niokoe. Nimezunguka kwa madaktari mbalimbali, nimetafuta msaada wa tiba umeshindikana. Yesu niokoe. Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, hii ndoa leo ninazama, hii ndoa leo ninazama. Yesu niokoe, Yesu niokoe. Ninaona limezunguka na karatasi kwa ajili ya kutafuta kazi. Baba, nimehangaika sana, natafuta ajira, nimezunguka mpaka soli naisha. Yesu niokoe, Yesu niokoe. Paza sauti, Yesu niokoe. I need you, I need you, I need your help, I need your help. Naona watoto wanazama, naona ndoa inazama, naona biashara inazama, naona maisha yangu yanazama. Yawe niokoe, Yahweh, deliver me, help me Lord, help me Lord, help me Lord. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe. Siwezi mwenyewe, siwezi mwenyewe, siwezi kabisa, siwezi, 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 siwezi mwenyewe. Maji yamefika shingoni, maji yamefika shingoni, majaribu yanachoma kama moto, majaribu yanachoma kama moto. Nisikie kama naugua, majaribu niokoe Bwana, niokoe Bwana, niokoe, niokoe. Tatata raposha rapakataya rasataya radausha pararosa paya zeketia rekratanafa ratalaprosa kamaskata rasakatia tash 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 rata reseketete rapapapapa. Piga kelele mama, una ugonjwa, ugonjwa umekusumbua, umekusumbua kwa muda mrefu, umeteseka, umetapika, umehangaika sana, umehangaika sana. Kama ni madawa, madawa umeanywa kweli kweli. Kama ni madawa nyumbani kwako umepageuza, limekuwa ni duka la dawa, ni nyumba yako, lakini nyumba yako umeigeuza imekuwa ni duka la dawa. Laana hawezi kukuokoa, laana hawezi kukuokoa. Utakunywa ya madawa mpaka lini? Hiyo vidonge utavimeza mpaka lini? Haya madawa unakunywa utakunywa mpaka lini? Hiyo hali ulionayo utaendelea nayo mpaka lini? Niambie wewe mwenyewe, utaendelea nayo mpaka lini? Usipopiga kelele na remember, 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 remember. Shakatata, aragatesokota, pastata, rakate, rakotata. Bwana kusaidie, Bwana kusaidie, Bwana kusaidie. Ona mkono wa Bwana, ona mkono wa Bwana uko juu yako. Shida of Yahweh, ona mkono wa Bwana unakuja kukusaidia. Bwana kusaidie, Bwana kusaidie, Bwana saidie ndoa yako, Bwana kusaidie, Bwana saidie nyumba yako, Bwana kusaidie. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea afya, pokea kufunguliwa. Moto mwana kondoo, kila hali mbaya toka, kila hali mbaya, I release fire. Moto mwana kondoo, come out. Msaada. Ona maisha yako yanafunguliwa, ona vifungo vinachia, ona milango inafunguka. Pokea msaada, pokea kufunguliwa. Moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu, moto ya Yesu Kristo. Divine health, divine Bwana kusaidie, Bwana saidia watoto wako, funguka moto na damu. In Jesus name. Sarabayarosa makrasakataya rata la prohonde seketete seketea rasakatata. Bwana kufungue sasa, moto na damu ya Yesu Kristo. Viti funguka, viti ya kufungua, moto na damu ya Yesu Kristo. In Jesus name. Sharabaya seketete moto na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, lakini moto ndani yako, moto mwana kondoo, pokea msaada binti, binti funguliwa, pokea msaada, vifungo vinachia, kamba zinachia, uchawi unaharibika, ukanga unaharibika, vifungo vya giza, kamba za mauti, kamba za kichawi. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Juu yako angalia mbingu zimefunguka sasa, pokea msaada toka juu, pokea msaada, pokea msaada. Angalia sasa unafunguliwa, angalia sasa msaada unatoka juu, angalia sasa, angalia sasa, angalia sasa, angalia sasa, milango imefunguka. Moto na damu Yesu, radi na moto mwana kondoo, achilia moto juu yako, moto mwana Mungu hai. Moto na damu Yesu, moto na damu Yesu, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena. Kila kitu sasa nakipokea, angalia sasa kila kitu nakipokea. Achilia moto juu yako, moto mwana kondoo, achilia radi ya moto, achilia radi ya moto, moto mwana Mungu hai. Moto na damu Yesu, radi na moto mwana kondoo. Now, radi na moto Yesu Kristo, moto mwana Mungu hai, kila vifungo vya chini, kamba za mauti, vifungo vya giza, kamba za giza, kamba za kichawi, lile kilichofunga ndoa yako, moto, moto juu ya, moto juu ya, moto juu ya. Moto, moto Yesu Kristo, moto mwana kondoo, moto mwana Mungu hai, piga, piga, lalo kinyume, lalo kinyume, kwa nini unaharibu ndoa yake? Kwa nini unaharibu ndoa yake? Kwa nini unaharibu ndoa? Kwa nini unaharibu wewe? Kwa nini unaharibu wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na kulipua, na kulipua. Piga, piga, piga moto, moto juu yako, moto juu yako, moto Yesu Kristo. Piga chia, piga chia, piga chia, moto Yesu Kristo. Mwache afanikiwe, mwache akae kwa amani, mwache akae na furaha kwa damu ya Yesu Kristo. Anakusaidia. Angalia mbingu zimefunguka. Mungu anakusaidia sasa. Mungu anakusaidia. Mungu anakusaidia sasa. Angalia mbingu zimefunguka. Angalia mbingu zimefunguka. Anza kuona malaika. Angalia malaika wanapanda na kushuka. Angalia jeshi la malaika. Angalia kuna vitu vinatokea. Angalia kuna vitu vinachomolewa. Vinachomoka kwenye maisha yako. Vinachomoka. Vitu vinachomoka. Vitu vinachomoka. Pepo zinachomoka. Roho za giza zinachomoka. Pepo zinachomoka. Roho chafu zinachomoka. Piga moto na damu Yesu. Yes, ndio. Yes, endelea. Nafungua maisha yako sasa. Nafungua maisha yako sasa. Kila teso toka. Kila teso toka. Kila teso toka. Piga. Piga funguka. Piga funguka. Piga funguka. Piga funguka. Moto na damu Yesu. Now, broken now, every demonic power, come out. Pepo mchafu, nguvu za giza, pepo mchafu, vitu vinachomoka, vitu kutoka ndani yako, roho zinakimbia, pepo zinachoma sako, kila lili inakatika, vifungo vinakatika, roho zinakuachia, kamba zinakatika, wanatoka, wanakimbia, wanakimbia. Piga! Now.
Na kuweka huru leo, ninakuweka huru, natangaza funguka, maisha yako yanafunguliwa. Take now, take in Jesus name. Kwako mkono Mungu ukawe mkubwa juu yako, ishara zianze kuonekana, mkono wa giza ukivunjika. Bwana anakusamehe, Bwana anakurehemu, Bwana akusamehe, Bwana anakurehemu, Bwana akusamehe, Bwana akurehemu, Bwana akurudie tena, Bwana akurudie tena, Bwana akurudie tena, Bwana akurudie tena. Nguvu za Mungu ziwe juu yako, neema Mungu ikawe juu yako. Anza kuona mkono wa Mungu, anza kuona mkono wa Mungu katikati ya giza nene. Anza kuona mkono wa Mungu, anza kuona mkono wa Mungu ukikusaidia. Binti yangu, katikati ya giza nene, anza kuona mkono wa Mungu. Funga macho, anza kuona mkono wa Mungu. Bwana anakuja kukusaidia, Bwana anakuja kukusaidia. Nauona mkono katikati ya giza, katikati ya giza unakuja juu yako. Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka. I release power. I release you. I release you. I deliver you. I set you free. Let the power rest upon you. Let the glory come upon you. Let the power, deliverance of God, let it come upon you. Let the hand of Holy Ghost, power, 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 power. Moto Yesu Kristo. Power. Moto Yesu Kristo. Power. Mwache mwanangu, nafunguka na Yesu Kristo. Mwache binti yangu huyo, mwache binti yangu, nasema mwache mwanangu, mwache binti yangu, mwache. Hii ni laana mnayomng'ang'ania. Mwache mwanangu, mwache mwanangu. Piga! You're ready for you. You're ready for you. Piga hiyo roho, napiga hiyo roho. Piga! Piga chia. Moto Yesu Kristo. Piga! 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 Moto! Piga! Piga! Piga chia. Funguka. Moto na damu ya Yesu Kristo. Piga chia. Kukisakisa. Pepo mchafu. Piga chia. Moto na damu ya Yesu. Washa moto ndani yako. Ila vifungo vinachia. Ila roho inachomoka. Roho inachomoka sasa. Piga kelele, kimbia. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele, kimbia. Piga. Kunywa moto. Kunywa moto. Kunywa moto. Piga kwa jina la Yesu. Kila mmoja asimame. Hiyo mikono ni mikono ya miujiza. Hiyo mikono ni mikono ya miujiza. Funga macho. Funga macho kabisa. Funga macho. Inua mikono, macho yako juu. Inua uso wako juu ukiwa umeweka mikono yako kichwani. Huko ndiko msaada wako unakotoka. Ndiko msaada wako unakotoka. Ndiko msaada wa ndoa unakotoka. Ndiko msaada wa ndoa yako unakotoka. Hapo ndipo majibu yako yanakotoka. Hesabu mara saba. Hesabu mara saba. Bwana nakusaidie. Bwana nakusaidie. Bwana nakusaidie. Mara kwanza. Take the power. Shabaragadosa kate. Mara pili. Take in Jesus name. Power. Mara ya tatu. Take power. Moto na damu ya Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Mara nne. Pokea msaada sasa. Pokea msaada, pokea msaada. Power. Moto na damu ya Yesu. Mara ya tano. Angalia msaada toka juu mbinguni. Angalia unafunguliwa. Angalia unapona. Yes. Yes. Power. Mara sita. Moto na damu ya Yesu. Moto na damu ya Yesu. Ndio. Unafunguliwa. Ndio unapona. Ndio unafunguliwa. Pokea. Pokea. Power. Mara saba.
Pokea nguvu za Bwana. In Jesus' name. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana palipo, shukuru Bwana. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Tembea na ushuhuda wako, tembea na ushuhuda. Kila mmoja shuhudia, kila mmoja shuhudia. Kila mmoja shuhudia. Fungua kinywa, anza kushuhudia. Shuhudia, nimepona, nimepona, nimepona. Kama kuna mahali palipo, sema ee Bwana Yesu. Sema tena ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, Jumapili ya leo ninayo sadaka mkononi mwangu.
Jumapili ya leo ninayo sadaka mkononi mwangu. Hii sadaka ni mbegu ninayoipanda madhabahuni pa Bwana.
Hii sadaka ni mbegu ninayoipanda madhabahuni pa Bwana.
Natangaza kupanda kwangu
Natangaza kupanda kwangu.